Hapa na DJ Seven Worldwide. Nadhani wengi mnamfahamu, ni DJ ambaye amebahatika kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize na baadaye wakaachana bwana. Sasa maneno yakawa ni mengi kweli kweli. Nadhani tangu atoke pale kwa Harmonize hakuzungumza na media wala sehemu yoyote. Sasa leo tupate kumsikia. E bwana DJ Seven, ni aje?
Mambo vipi?
Shwari.
Heri kabisa.
Naona kama kawaida.
Yeah, man.
Sasa mzee uko Kinyamwezi sasa hivi?
Yeah, ni aje?
Harakati zinasemaje?
Mungu anabariki.
Sawa sawa.
Yeah.
E bwana, tumekuona maeneo ya Clouds hapa. Hebu tuambie kulikuwa kuna issue gani hapa?
Yeah, nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya unaitwa Wanataka Hela, nimefanya na Kusah, nyimbo inaitwa Wanataka Hela. So, nadhani nyinyi waandishi mkaseme huko mkaambia watu kwamba wimbo umetoka na unapatikana kwenye digital platforms zote, watu wa download wasikilize. Yeah, man.
Okay, ngoma inaitwa Wanataka Hela.
Yeah, man.
Okay, imekuwaje idea tena hiyo Wanataka Hela, wakina nani hao?
Nimezungumzia mapenzi in general, mapenzi yanahitaji hela. Mapenzi ya hata kama kuna mtu anakupenda kweli, hela inahitajika ili kudhibitisha ule upendo, si ndio? So imeingia kwenye ngeo hiyo. So nawahusu wanaume wote, tuwapende wapenzi wetu, tutafute hela, tuwahudumie, tuwape hela, tuwafanye waenjoy, wawe comfortable. Ukiwa na hela, hata ukimpigia mpenzi wako simu yako anapokea haraka haraka.
We.
Hawezi kusema nilikuwa niweka chaji ama nilienda kuoga, sijui nilikuwa wapi, au nilikuwa kwenye handbag, aina hizo. So hela inahitajika, tuitafute kwa nguvu sana.
Okay. Unataka kuniambia kwamba wanaume ambao hawana pesa hata simu zao hazipokelewi kwa haraka na wapenzi wao?
Yaani ukiwa una hela kwenye mapenzi unahangaika sana, una huzuni, yani unaonewa sana. Unakuwa kwenye upande wa I love you, sio I love you too.
We.
Yeah, unakuwa kwenye hiyo side. So ukiwa na hela inakufanya uishi vizuri, unakuwa comfortable, unakuwa na confidence pia. Yeah, man.
Okay. Sawa, hii ni ngoma ya mapenzi. Imekuwaje siku hizi wasanii wengi wanaimba mapenzi mapenzi? Kwani mapenzi ndio yanalipa sana kuliko nyimbo za aina nyingine?
Come again, sorry.
Yaani kwamba sasa hivi wasanii wengi wanaimba nyimbo ambazo zinahusu mapenzi. Ina maana kwamba ngoma za mapenzi ndio zinauza sana ama imekaaje?
Ushawahi kusikia kwa nini watu wanasema msanii ni kioo cha jamii? Wao wanasema hivyo kwa sababu wasanii wana present kitu ambacho kinatokea mtaani. So watu wanaumizwa sana na mapenzi huko mtaani na kwa sababu mapenzi ndio chanzo cha maisha yetu ya kila siku. Yaani mtu yoyote akiwa na vurugu kwenye mapenzi sehemu nyingi sana anakuwa hawezi perform vizuri. So kuna matatizo makubwa sana kwenye mahusiano kwa mtaani, na ndio maana maybe wasanii wanaimba kwa sababu ndicho kitu ambacho kina demand kubwa mtaani. Lakini pia unaweza ukafanya nyimbo ya mapenzi ukaweka na inspiration, kwa sababu my song is like ni love song, lakini pia ni inspiration yo man, tuna inspire wanaume tutafute hela na michongo iende.
Inspiration song, au sio?
Yeah, man. Yeah.
Imekuwaje umefanya na Kusah na wala sio mwanamuziki mwingine?
Yeah, Kusah anaweza kudeliver hiyo message vizuri. Ni kijana ambayo mimi na yeye ni age mate tu, ina maana matatizo ama situations za mapenzi ambazo tunaweza tunakutana nazo, story ambazo tunapiga tukiwa na watu mtaani, aina ya watu ambao anakutana nao ndo hao ambao mimi pia nakutana nao, so anaweza kudeliver message vizuri sana na akaeleweka zaidi. So amefanya kazi nzuri sana Kusah, shout out to him. Verse ya kwanza, verse ya pili, ameandika kila kitu yeye 100%, so I appreciate him kwa kile ambacho amedeliver.
Sasa unadhani kufanya kazi na Kusah ndio njia ya wewe kwamba ngoma yako itaenda mbali?
Yeah, Kusah ni msanii mzuri, ni msanii poa na ameshafanya hits tofauti tofauti, zinafanya vizuri kwenye collab ambazo anashirikishwa. Ana collab nzuri sana na Khaligraph Jones, ana collab nzuri sana alifanya na Dayo, ana nyimbo zake ambazo zimeenda vizi sana sana, ashapata ma hit song, so ni mwandishi mzuri. Unaona, ashai kuandika wimbo wangu fulani nilifanya na Ruby unaitwa Kilio, na ilikuwa ni bonge moja la ngoma pia. So ni msanii poa, ni mwandishi, ukiacha tu kila kitu, ni mwandishi mzuri sana.